HAKUTAKUWA na Israel ikiwa atakuwa rais. Israel haitakuwepo tena. Israel itakoma kuwapo ikiwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris atachaguliwa kuingia ikulu ya White House mnamo mwezi Novemba, Rais wa zamani Donald Trump amedai akihutubia wafadhili wa Kiyahudi huko Las Vegas, Nevada siku ya Alhamisi. Mteule huyo wa chama cha Republican alidai kwamba Harris angeiacha kabisa Israel kama rais na kwamba majeshi ya kigaidi yangeanzisha vita ili kuwafukuza Wayahudi kutoka katika ardhi takatifu. Anasema utaachwa ikiwa atakuwa rais, na nadhani unapaswa kueleza hilo kwa watu wako kwa sababu hawajui wanachokipata, Trump alisema katika hotuba ya mbali kwa muungano wa Kiyahudi wa Republican. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.